And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ready for the next performer? The next performer is one of the guy that dared to do comedy kwenye university. Na he went through mwisho wa siku akaachieve kitu kikubwa sana ambacho comedians wengi sana hawajaweza kukifanya. But tonight is going to bless us with one performance that is very perfect. Are you ready for him? Are you ready for him? Kuanzia leo tutakuwa tunamuita University Star. Are we ready? Are we ready? Give it up for University Star KIREDIO!
We. Bana, mambo vipi? Katika wizara ngumu kwenye nchi ni wizara ya mazingira. Juzi wametoa takwimu kwamba Watanzania wanaojisaidia kichakani wamepungua kwa 1%. Unajua shida sio takwimu. Shida kuna watu wameajiriwa wanakaa vichakani kusubiri watu waje wajisaidie, na ukija hawakufukuzi ili mradi wapate data. Hatari sana hii. Raha ya fumanizi mtu apigwe. Na mtu akifumaniwa usimuulize kama umepigwa, wewe muulize tu ilikuwaje. Kwenye maelezo utajua alipigwa au hakupigwa. Ukiwa mtu anaanza kukuambia mwanangu nilikuwa nimekaa pale mara ghafla mlango ukaita. Yaani anakumbuka vitu vyote, au hajapigwa huyo. Mtu aliyepigwa kwenye fumanizi kwanza akumbuki kilichotokea. Ukimuuliza anaanza na lawama, na laumu wanawake. Baada hapo anamalizia na ushauri. Wewe mwanangu kweli kwaje? Mwanangu wanawake sio watu mwanangu. Anasema mpumbavu kapigwa huyu. Kwa mwanangu ilikuwaje? Mwanangu tutafute hela mwanangu, wake za tuachane nao. Anamalizia na kaushauri. Mimi sio kufumaniwa. Unajua hakuna kitu kibaya ufumaniwe kabla hujapiga. Yaani unajua kabisa unakuja kupigwa kipigo ambacho hujapiga. Mimi nilishawahi kufumaniwa wakati nimeingia, washikaji wameingia pale na wanigusagusa pap, umeme ukakata luku. Alafu wanaanza kusema wewe hauna hela kwenye simu hapo? Hauna hela kwenye, nikamwambia nayo bro. Sasa mimi kujitetea ikabidi ninunue umeme wa hela nyingi. Nikanunua umeme wa 20,000. Nimeweka nikasikia tunampiga mpaka umeme wake uishe. Walinipiga makofi. Unajua kuna aina tatu za makofi. Aina ya kwanza inaitwa kibao. Kibao ni kofi ambayo limeshikamana, vidole vimeungana. Unapigwa. Na kazi ya kibao ni kukufundisha adabu. Wewe mwenyewe ukipigwa kibao unasema hapa nimefunzwa adabu. Hicho hakina shida. Aina ya pili ya kofi inaitwa mbata. Mbata ni kibao kilichoachana, vidole vimekaa hivi. Na kazi ya mbata sio kukufunza adabu. Kazi ya mbata ni kukushtua kwanza. Unapigwa pap, unashtuka. Alafu kazi ya mbata ni kukuonyesha vitu ambavyo huwezi kuviona kwa muda huo, kama giza, nyota. Hiyo ndo kazi ya mbata. Kofi la mwisho laitwa kelbu. Hilo upigwe, hilo unakatwa. Unasikia mtu umekatwa kelbu. Kazi ya kelbu ni kufanya unyamaze. Ukiwa unaongea ongea ukikatwa kelbu pap, yani ni kunyamaza. Kelbu ni kibao ambacho unapigwa reverse. Yaani akiji kwa mbele. Kelbu wao kwanza inakupita. Alafu inarudi hivi. Kelbu wao inacheza na meno. Ukitaka tu kujua mtu anapigwa kelbu muangalie. Akishapigwa pap, kinachofuata ni Na mtu akipigwa kofi usimuulize amepigwa kibao, amepigwa kofi la aina gani. Maelezo yake tu utajua amepigwa kofi. Ukiona mtu wewe mwanangu ilikuwaje? Siku tunabishana pale mambo ya maele mwanangu. Nakumbuka nilikuwa nabishana mambo ya maele. Hicho ni kibao. Mbata, mtu akumbuke hata alikuwa anaongea nini. Akumbuke kwanza anaanza kuilaumu serikali. Mbata unailaumu serikali. Wewe mwanangu ilikuwaje? Nchi mwanangu hamna kazi kabisa hii. Asanteni sana.
Okay, the next performer, this guy, I love his talent, but also I love the way he delivers jokes. Yaani jamaa ana namna ambayo akiwa na deliver jokes zake wewe ndo unatakiwa umfuate. Yaani kimbizana naye uwezavyo. Asije akakuacha hata hatua moja. Akikuacha anamaliza performance, unamuuliza mwenzako, alikuwa anachekesha? Na utaanza kupewa taarifa ambazo sio nzuri. Kwa sasa hivi hakikisha unakaa kwenye mkao ambao unatakiwa ujue neno baada ya neno. Are we ready? Are we ready? Give up for my man, MAWEST!
Jamani, maisha yana stress. Hivi ushajikuta umekaa mahali hivi unawaza, hivi kwa nini na mawazo hivi?
Yaani unajikuta tu unawaza, kwa nini unawaza? Mambo ni mengi. Juzi mtaani kwetu kulikuwa na ndoa ya mkeka. Sikufanikiwa kwenda kwa sababu roho iliniuma sana. Sio kweli. Yaani hadi mkeka unaoa mimi niko tu hapa. Mambo ni mengi. Nikaja kugundua kwamba swala la mahusiano linahitaji pesa, na sio pesa tu. Ukiingia kwenye mahusiano unatakiwa umeshiba 24 hours. Kwa sababu unaweza ukaachwa muda wote. Unajua ukiachwa ukiwa umeshiba utakufa kifo ambacho tutakielewa umekufa kwa ajili ya nini. Lakini ukiachwa ukiwa na njaa, unajua utatutatiza sana sisi. Tutashindwa kuelewa ni mapenzi yamekuwa ama ni njaa. Yaani mapenzi hayataki njaa. Yaani wewe una hela umeingia kwenye mahusiano unaanza kulia njaa. Ulitegemea utakula I love you. Yaani watu wenye pesa wakiwa kwenye mahusiano, yaani ukiwaangalia yani unatamani wewe mwenyewe, yaani matatizo yao wanamaliza chini kwa chini, hawagombani. Yaani hadi mwenyewe ukiangalia unasema hii ni kapo. Lakini sasa watu ambao hawana hela kwenye mahusiano yao ni vurugu. Wanapigana, wanatukanana, yani kila siku ni kupatanishwa. Yaani ukiangalia kabisa unasema hapa hamna kapo, hapa huyu ni mtu na mwenza wake. Swala la mapenzi linahitaji pesa, kwa sababu watu wenye pesa wanaingia kwenye mapenzi, wanatoka kwa wakati, kiroho safi, hawana bifu. Lakini watu ambao hawana pesa wakiingia kwenye mahusiano, kwanza wao hawaingii kwenye mahusiano, wao wanajikita. Yaani ukisikia watu wamejikita kwenye mahusiano, ni watu ambao hawawezi kuachana kwa namna yoyote. Yaani ukichiti na yeye anachiti, goli moja moja, maisha yanaendelea. Na kuna baadhi ya ndoa za watu zimeunganishwa na madeni. Unakuta mwanamke amekopa vikoba, amemwandika jina mwanaume. Mwanaume anabana na vikoba na anambana mwanamke. Wanabanana hapo. Hawezi kuachana, miaka inaenda. Jamani, tutafuteni pesa. Unajua hata mgeni mwenye pesa akija kwenu, anakujaga amefungasha vitu. Amebeba sijui kuku, mkate, kitenge cha mama, zawadi za watoto, koti la babu, hadi viatu vya usgeli ameleta na mtego wa panya. Yaani huyu ndio ule mtu mnasema mgeni njoo mwenyeji apone. Ndo huyu. Lakini sasa mgeni ambaye ana hela, kwanza yeye aji nyumbani, yeye analetwa na watu. Amekutwa amepotea huko, amezunguka. Miguu imekufa ganzi, amechoka. Yaani akifika mkimwangalia hivi mnaona kabisa hii ni huduma ya kwanza inatakiwa hapa. Mnamchemshia uji ama chai, utumbo hata unyanyuke kidogo. Na kwenye maisha unashauriwa kama una pesa usiende ugenini. Kwa sababu ukifika kule vitu vinapotea. Alafu bora vitu vipotee kuliko vitu vya ajabu vipotee. Wewe ni mwanaume, una hela, umeenda ugenini. Umefika tu leo pap, kesho unasikia sidiria haionekani. Penseli za watoto, mawigi. Alafu unasikia wananungunika tu, wanasema kwani anachukua vitu ambavyo havitumii? Yaani ukiwa una hela ugenini ni nuksi, kwa sababu unaweza ukawa umekaa unaangalia TV na wenyeji, wakaondoka tu kidogo wakaenda dukani. Umeme ukarudi pap ukakatika. TV imeungua. Yaani wakija huwezi kuambia kwamba eti TANESCO ndo wameunguza TV. Watasema ni wewe ulichokonoa tu, si hauna hela, huna kazi. Pesa ni muhimu bana. Unajua ukiwa una hela, yale matangazo ya waganga na mitishamba, unaona gani kila point wakigusa imo, yaani ni wewe unaona. Sijui miguu kuwaka moto, tumbo kujaa gesi, mikosi, balaa, nuksi, vipengele, mitihani, yani vyote ni vya kwako. Mpaka uenda kwa mganga eti mnaenda kusafisha nyota. Wewe na mganga wote mmefeli geography. Anga mnalijuaje? Nyota gani mnasafisha hapo? Pesa ni muhimu sana bana. Mwanaume ukitaka uitwe mwamba uwe na pesa, lakini mwanaume kama una pesa, wewe sio mwamba, wewe ni mwambao. Thank you guys. My name is MAWEST.
All right, ladies and gentlemen, are you ready for the next performer? Ready for the next performer? This guy is a pastor. Give it up for my man, Pastor MC Eliud.
Mimi ninalawama wanafunzi wengi ambao tulimaliza nao darasa la 7 2006. Mwili wangu wanasema ulikula hatima zao. Kwa sababu unajuaga hakuna mwalimu ambaye anataka shule yake ifeli. Kwa hiyo kila mwalimu mkuu alikuwa anafanikiwa kupata majibu kuanzia swali la kwanza hadi la 30 kama mnakumbuka. Alafu anamchagua mtu mmoja kwamba ukiniona tu utaomba ruhusa unaenda chooni, usiniangalie nitakadondosha kale kakaratasi. Kwa hiyo kweli mimi nilichaguliwa sababu alikuwa anaangalia mtu msafi.
Nilivyookota kale kakaratasi nimerudi nako tu kwenye mtihani, msimamizi alikuja kusimama kwenye dawati langu. Darasa zima linajua majibu ninayo mimi. Sasa nimekatoa, alivyosema umeshika nini, nikakabundia. Nilitafuna yale majibu, zile lawama. Yoyote ninayekutana naye ambaye maisha yanamsumbua ananiomba hela, anasema wewe ndio ulikula hatima zetu. Nilianzishaga mapenzi kwenye umri mdogo. Nilimpendaga Vero. Sasa Vero kumbe kaka yake alikuwaga ni mwalimu wa sekondari. Tumeenda Nzondaki form 2, wakatuambia kwamba ukiona msimamizi anakuja kwenye dawati lako afa anagonga gonga hivi, ujue hapo anakusaidia, ndo jibu hilo hilo. Kumbe kile kitu kaka yake Vero kiko rohoni, hajapenda mahusiano yangu na mdogo wake. Kwa hiyo alikuja kwenye mtihani wangu kwa muda mrefu, akawa anagonga hivi, mimi najaza. Akigonga hivi, mimi najaza. Sasa huyu kaka amenipenda, anamsaidia shemeji yake. Lakini baadaye wamesema bado dakika 10 sasa nipitie maswali. Nakuta wanauliza vita vya maji maji, mimi nimeweka jibu B, Vasco da Gama. Akasema ina maana nia yake ilikuwa ni kunizalilisha. Nimemwona dada pale wa taa. Njoo nisalimie dada ukiwa na umeme wako. Jamani, wanaume wenye mapenzi bado wapo. Ni nyie tu mnasuasua, tunasema vibaya. Nipe 5 hapa dada. Just imagine, mwanaume gani angekubali hivi? Tupo. Ina maana unakaa na mwanamke ambaye yuko na vyanzo vya umeme ndani. Ina maana hapa cha kwanza unapouliza nyumba unauliza inavuja au haivuji kwa ajili ya shoti. Lakini hata akichelewa ana sababu. Baby anauliza ulikuwa wapi? Anasema baby nilikuwa chaji. Mapenzi yanaumiza na unaweza ukaachwa. Niliachwaga 2012. Nilivyoachwa 2012, wasensa nao ndo ile ile wiki walikuja nyumbani. Sasa ukifeli alafu umetoka kuachwa, majibu yanakuwa tofauti. Waliuliza tu swali dogo, hapa kwenu mko wangapi? Nikasema ukimtoa Vero tunabaki 6. Asanteni.
Ladies and gentlemen,